Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Alhamdulillahi alladhi yakhda'u liqudratihi man ya'bud wa li'azamatihi yakhsha'u wa yarka'u wa yasjud wa litibi munajatihi yasharu al-'abid wa la yarqud wa litalabi thawabihi yaqumu al-musalli wa yaq'ud idha qusida bil 'amali sa'a al-'abdu wa yafsud. Subhanahu karamuhu as-sayyah wa la yahtaju ila an yuqala jud jud. Man shabbaha wa 'attala fa innahu lam yarshud. Ma jaa fi al-Qur'ani qabilna wa ma jaa fi as-sunnati falam nardud. Ama an taqula fi al-Qur'ani bira'yika fa innaka tabrud. Alaysa hadha i'tiqadukum ya ahla al-khair? Ana kayfa la atafaqadu al-aqaida khawfan min ad-dayr? Inna Sulaymana tafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan man yurshidu bil-wuqufi ila babihi wa la yashrud. Wa usalli wa usallim ala nabiyyi alladhi qila lihasidihi falyamdud wa ala alihi wa sahabatihi khususan minhum Abu Bakr alladhi lis-sanami lam yasjud wa ala Umar alladhi lam yazal yuqawwa bihi al-islam wa ya'dhud wa ala Uthman alladhi ja'athu ash-shahadatu falam yardud wa ala Ali alladhi lam yazal yansifu sayfahu zar'an al-kufri wa yahsud. Ya ikhwata al-fudala wa akhawati al-fudlayat, uhayyikum bitahaya tayyiba qailan lakum salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na darsa zetu za vita vya Badri, ikiwa hii sasa ni halaka ya saba, ni kikao cha saba tukizungumzia vita vya Badri. Sasa tunaingia katika zile aya ambazo zipo katika suratu Al-Anfal kuzungumzia matayasara katika kile kilichokuja katika aya ambazo zimezungumzia vita hivi vya Badri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alipokutoa wewe Muhammad min baitika, kutoka katika nyumba yako. Naqifu inda hadhihi alkalima awalan waqfatan yasira, tusimame kidogo katika neno hili min baitika. Neno min baitika limetafsiriwa kwa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, min baitika ay min madinatika almunawwara allati anta ta'ishu fiha, manake min baitika manake kutoka katika mji wako wa Madinatul Munawwara. Kwa hiyo kama akhrajaka rabbuka min baitika, kama Allah subhanahu wa ta'ala alipokutoa wewe kutoka katika nyumba yako, la kutoka katika mji wako wa Madina. Kwa baitun imetafsiriwa kwa katika mji wa Madina, umetoka katika mji wa Madina na unaelekea katika vita vya Badri, bil haqi, kwa haki kabisa. Tafsiri ya pili imetafsiriwa neno bait bimaana baitul haqiqiyun alladhi yabitu fihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ailatuhu. Tafsiri ya pili bait ikatafsiriwa ile nyumba yake hasa ambayo Bwana Mtume anaishi. Kwa hiyo kama akhrajaka rabbuka min baitika itatafsiriwa kwamba kama alivyokutoa Mola wako wewe Muhammad kutoka katika nyumba yako hasa ambayo wewe umo, bilhaqi, kwa haki kabisa. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, lakini kuna kundi dogo tu katika waumini wanachukia, wanachukia kwenda huko vitani. Haina maana kwamba hawa ni wanafiki, la. Tumezungumza nyuma kwamba kuna makundi mawili ambayo mmoja lina silaha na moja halina silaha. Kwa hiyo waumini wakawa wanataka lile kundi ambalo halina silaha. Kwa hiyo baada ya kuambiwa kwamba mtakutana na kundi ambalo halina silaha, mtakutana na kundi ambalo lenye silaha, wakaona tabu kidogo. Lakini sio kwamba haina maana kwamba wanataka kupinga amri ya Bwana Mtume au wanachukia jambo la kupigana vita, la. Ilikuwa ni tabaun nafsiyun, ni tabia ya kinafsi tu. Kwa hiyo kama akhrajaka rabbuka min baitika, kama alipokutoa Mola wako kutoka katika nyumba yako au kutoka katika mji wako. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, lakini kuna kundi tu katika waumini wanachukia. Yujadilunaka fil haqqi, wanajadiliana na wewe katika haki. Baada ma tabayyan, baada ya jambo kudhihiri. Jambo gani? Kwamba wao wanaenda kukutana na kundi lenye silaha, ishabainika kabisa. Baada ma tabayyana, baina ma dhahara, baina ma kubainika na kudhihiri. Baada ma tabayyana kaannama yusaquna ila almauti. Na hata ukiwaangalia ule uendaji wao wa vitani, wanaenda hali ya kuwa wanyonge kabisa, kama kwamba lile jambo wao walikuwa hawalitaki. Kaannama yusaquna ila almauti, utawaona wanakwenda kama kwamba vile wanaenda kunyongwa vile. Mtu ambaye anaenda kunyongwa utaona anaenda katika hali ya unyonge kabisa. Wahum yandhurun, kama wanaenda kunyongwa katika kitanzi, wanaenda kutiwa katika kitanzi, basi Unawaona wanakiona, wahum yandhurun, hali ya kuwa wao wanakiangalia sasa kile kitanzi kile pale, unafikiri hali yao inakuwaje? Wahum yandhurun bimaana almaut, kaannama yusaquna ila almauti wahum yandhurun. Wa idh yaidukumullahu ihda taifatain, kumbuka ewe Muhammad, Allah alipokuahidini nyinyi ihda taifataini, kwamba mtakutana na moja kati ya makundi mawili tuliyozungumza nyuma, kundi la Abu Jahalin ambalo lina silaha na lina watu 956 na kundi la Abu Sufyan ambalo lina biashara ambalo lina watu 40. Kwa hiyo Allah amekuahidini nyinyi mtakutana na moja kati ya makundi mawili, kwa sababu Abu Sufyan baada ya kupeleka barua ile, Makuraishi wakajiandaa kivita, wakatoka wakaja zao kuhami msafara. Sasa huku kuna kundi la msafara na kule kuna kundi la Abu Jahli linakuja, na huku kuna kundi la Waislamu ambalo linaenda, lengo lao linaenda kupora msafara wa Abu Sufyan. Sasa katika makundi haya mawili Allah anawaambia mtume wake, wa idh yaidukumullahu ihda taifataini, kumbuka ewe Muhammad, Allah alipokuahidini kukutana moja kati ya makundi mawili mtakutana nalo, katika kundi la Abu Jahl na kundi la Abu Sufyan. Watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum. Tukasema kwamba Waislamu baada ya kuambiwa makundi mawili atakutana, wakasema bora tukutane na kundi la Abu Sufyan ambalo halina silaha, ambalo lina mali. Unaona? Kwa hiyo watawaduna anna ghaira dhati shaukati, Allah anafichua sasa siri, anasema lakini nyinyi Waislamu mnapenda zaidi. Tena Allah akatumia neno watawaduna, hakusema watuhibuna, kwa sababu kuna tofauti kati ya mahabbatun na mawaddatun. Mahaba ni mapenzi ya kawaida, lakini mawaddatun ni mapenzi ya ndani kabisa, mapenzi ya ndani. So mapenzi yana daraja tofauti, daraja zaidi ya 20. Kuna alliqa wataalluqu walmahabba walmawadda wattaimu washaghafu walgharamu walishqu ila ghairi dhalika min maratibi lhubbi allati dhakaraha alulama fi kutubihim, na majina zaidi ya hayo ambayo wanazuoni wanataja katika vitabu vyao, lakini si wakati wake kuzungumza hayo. Tunakusudia kusema kwamba mawadda na mahaba ni vitu viwili tofauti. Mahaba ni ya kawaida, lakini mawadda ni yale ya ndani. Sasa Allah hakusema watuhibuna anna ghaira dhati shauka, akasema watawadduna, na mnapenda zaidi maana nyinyi. Vipi? Anna ghaira dhati shauka, kwamba lile kundi ambalo halina silaha. Ashauka bimaana asilah, ni silaha. Na ashauka vile vile inaweza ikatafsiriwa katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya mwiba. Wayujmau ala ashwakin, na jamuu yake inakuwa ni ashwaki. Na ndio maana mshairi mmoja katika maana hiyo anasema la tuhsi fi darbika alashwaka walhajara idha mashaita wa ahsi zahara wathamara, usihisabu katika maisha yako wala katika njia yako alashwaka, miba. Unaona, shauku ashwaka, miba, walhajara, na mawe, idha mashaita, unapotembea, wa ahsi zahara wathamara, lakini hesabu mbadala yake maua na matunda. Katika mashairi yake mazuri tu ambayo anasema la tuhsi fi darbika alashwaka walhajara idha mashaita wa ahsi zahra wathamara wanzur ila almuzni fi uliyaiha tama'an fi ghaithiha la tarju alasina alkadara kubi wa kubuka safun la qadha bihima wala nuridu sharaban asinan akara dini wa dinuka inna Allaha khaliquna biqudratin a'jazat fi kunhiha alqadara. Kwa hiyo ashauku hapa maana yake silaha. Watawaduna, na mnapenda, anna ghaira dhati shauka, kwamba lile kundi ambalo halina silaha, takunu lakum, ndio likutane na nyinyi, liwe ni lenu. Watawaduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum wa yuridu Allahu, lakini Allah yeye anachokitaka yeye, an yuhiqqa alhaqa bikalimatihi wa yaqta'a dabira alkafirin, anachokitaka an yuhiqqa alhaqa wa yubtila albatila walau kariha almu'minun. Anachokitaka yeye Allah aithibitishe haki na aitaifishe batil, hata kama wakorofi na makafiri watachukia. Liyuhiqqa alhaqa wa yubtila albatila walau kariha almujrimun. Kwa hiyo hapa ndo tutaona kwamba sasa Waislamu washaelewa wazi kabisa kwamba tunaenda kukutana na kundi ambalo lina silaha na limejiandaa kivita, ambalo ni kundi la Abu Jahli na ule msafara wa Abu Sufyan Ndio ushapona. Sasa tuone sasa nini kitatokea baada ya hapo, inshallah katika kikao cha 8 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Shukran.